Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, hatma ya beki wakati wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Yusuf Mlipili JR5 Stopper imeweza kuingia kwenye questionable decision mara baada ya yeye kuweza kukosa nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini pia ikielezwa mkataba wake uko mwishoni kuweza kumalizika ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Ukitizama nafasi ya beki huyu wakati ambaye ni mzawa amekosa nafasi kutokana na jinsi ambavyo mwalimu Sven Vanderbroeck amekuwa akifanya rotation ya kikosi chake, lakini pia akichagua wachezaji ambao wanastahili kucheza mechi husika. Yusuf Mlipili JR amekuwa akikosa nafasi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba takriban msimu huu, na amekuwa amecheza mechi kadha, mechi chache sana amecheza na mechi nyingine amecheza zikiwa ni mechi ya kirafiki ambazo ziliongozwa na Patrick Aussems kipindi kile. Lakini ukitizama nafasi yake ndani ya kikosi pengine mashabiki wa Simba wanaiona nafasi yake kutokana na jinsi ambavyo wanaocheza wamekuwa na inconsistency. Mtu kama Kennedy Juma, mashabiki wengi wanahisi kwamba anaweza akawa na kiwango sawa kama Yusuf Mlipili, au pengine Yusuf Mlipili anamzidi uwezo Kennedy Juma. Kwa hiyo akitaka mwalimu awe anafanya mabadiliko na kumpatia nafasi Yusuf Mlipili kwa ajili ya kucheza kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ukitizama mkataba wa Yusuf Mlipili ambaye alisajiliwa kutokea Toto Africans ya Mwanza msimu wa 2016-17, akaweza kupata nafasi pale ambapo alikuwa akipata nafasi ya kuitumikia klabu yake ya soka ya Simba, lakini pia ujio wa mwalimu Patrick Aussems haukumwacha Yusuf Mlipili kwenye benchi kiasi hichi ambacho anaonekana kuweza kukaa sasa hivi, kwani mwalimu alikuwa anamtumia sana Patrick Aussems kwenye mechi, hasa mechi za nyumbani ambazo Simba Sports Club ilikuwa inacheza, na ukizingatia msimu wa kwanza wa Patrick Aussems Simba ndio ilienda vizuri kimataifa. Kwa hiyo alikuwa analazimika kuwatumia watu ambao hawapati nafasi kwenye kucheza kwenye mechi zile kubwa za kimataifa na kuja kuwapa nafasi kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano ya Azam Sports Federation Cup ambayo Simba iliweza kuondolewa hatua ya awali. Kwa hiyo unaweza kuona kipindi hicho pengine Mlipili alikuwa anaonekana kuwa na aina fulani hivi ya kuweza kumuimpress mwalimu Patrick Aussems ambaye alikuwa anaweza kumpanga kwenye kikosi chake, lakini kwa mwalimu Sven Vanderbroeck Yusuf Mlipili hajapata nafasi ya kuweza kucheza kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ukitizama pia kombe la Azam Sports Federation Cup bado hajaweza kucheza kwenye mechi hizo. Kwa hiyo inaweza ikaleta maswali mengi kuhusiana na uwezo wa Yusuf Mlipili na kwa nini mwalimu Sven Vanderbroeck anakuwa ni mgumu sana kuweza kumpa nafasi kwa ajili ya kucheza. Kumekuwa na inconsistency kwenye ile backline ya klabu ya soka ya Simba ambayo imekuwa mara nyingi ikiongozwa na Sergio Pascal Wawa, Erasto Edward Nyoni, Tyrone Santos, Kennedy Wilson Juma wamekuwa wakimiliki sana safu ile ya mabeki wakati, lakini pia Yusuf Mlipili ni mmoja wa Watanzania mawazao ambao wanaweza kucheza nafasi ile, japo pengine labda mwalimu anaona hawezi kuwa fit ama hawezi kufit kwenye mfumo ambao pengine yeye anataka kucheza, na hiyo ndo kitu ambacho kinaweza kuleta maswali kuelekea kumalizika kwa mkataba wa Yusuf Mlipili ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, akiwa amebakisha miezi 6 pekee kwa ajili ya kuongeza ya kumalizia mkataba wake huu ambao aliingia na mabingwa hawa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo so far kinachotizamwa hapa ni jinsi gani ambavyo Mlipili pengine uongozi utatizama kama wanaweza kumuongeza mkataba ili aweze kuendelea kuitumikia Simba Sports Club ama wanaweza kumruhusu akaweze kutafuta maisha sehemu nyingine, kwa sababu ukitizama Mlipili amekuwa licha ya kutopata nafasi ya kucheza, lakini amekuwa ni mchezaji mzuri ambaye watu wanaamini kwamba ana uwezo mkubwa na anacho cha kukionesha ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni nafasi tu. Kwa hiyo pengine labda na yeye sijui anawaza kitu gani wakati ambapo anaelekea kwenye ukingo wa kumalizia mkataba wake ndani ya Simba Sports Club, kama atawaza na yeye kuongeza mkataba ili aendelee kusalia kwenye kikosi cha mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara, na akipata nafasi aweze kuitumia nafasi hiyo kwa ajili ya kucheza na kuonesha uwezo wake, ama akatafute maisha sehemu nyingine, kwa sababu umri wake unaonekana bado ni mdogo na anastahili kupata nafasi ya kucheza. Lakini pia ukitizama kwenye Kikosi cha Simba kuna watu ambao wamekuwa wavumilivu na wanaamini kwamba kuna siku watapata nafasi ya kuweza kucheza na kuonesha uwezo wao. Ukimtizama mtu kama Said Hamis Ndemla ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa ni ana uwezo mkubwa sana ndani ya Simba, anaonekana kuwa ni kiungo bora sana. Alishawahi kwenda kufanya majaribio paka nchi ya Sweden ambapo aliona uwezo wake, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye kupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba, kikosi cha kwanza imekuwa ni kazi sana, japo wakati ambapo mwalimu Sven Vanderbroeck anakuja alikuwa anavutiwa sana na uwezo wa Ndemla kwenye mazoezi na kile ambacho anaweza kukionesha. Amekuwa ni kiungo ambaye ni tofauti sana wakati ambapo anafanya mazoezi na pia kwenye mechi anapopata nafasi ya kucheza. Said Hamis Ndemla amekuwa ni mtu ambaye anaonesha uwezo wake to the fullest, lakini nafasi ndo hivyo ndani ya Simba imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo Ndemla amekuwa tangu kijana amekuwa akipata nafasi kidogo kidogo, taratibu taratibu, na amekuwa ni mvumilivu sana akiendelea kusalia Simba. Kuna baadhi ya misimu tetesi zilikuwa Yanga wanamtaka, lakini akaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba mpaka ambapo sasa hivi tunazungumza, Ndemla sio wachezaji ambao kikosi kikitoka unaweza kudhania jina lake linaweza kuwa la kwanza kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kinaweza kuanza, lakini ameendelea kusalia Simba na anaendelea kuitumikia klabu hii pengine kwa mapenzi ama pengine kwa nafasi ambayo anapenda yeye kuweza kusalia na kuendelea kusubiria mpaka pale ambapo ataweza kupata nafasi na kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa ni regular starters kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo pengine Yusuf Mlipili naye anaweza akawa na maamuzi hayo kama ya Said Hamis Ndemla kuendelea kusalia Simba Sports Club mpaka pale ambapo atakuja mwalimu ambaye anaweza kumpa nafasi ama mwalimu aliyekuwepo ataweza kuona kitu ambacho alichonacho na yeye akaamua kuweza kumpa nafasi kwa ajili ya kuitumikia klabu yake ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine huo utaweza kuwa upande wa kwanza wa Yusuf Mlipili, lakini pia ukitizama upande wa uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya bodi ya wakurugenzi, nao wanatizama au wanatakiwa kutizama swala hili kwa milengo tofauti. Ukitizama Yusuf Mlipili na uwezo wake, pengine wanaweza wakaamua kuto kumuongeza mkataba na kumruhusu aweze kwenda, ama akiongezwa mkataba atolewe kwa mkopo, kitu ambacho alikuwa anahusishwa nacho sana kwenye dirisha la mwezi Januari. Vilabu kama Mbeya City, Singida United walionyesha nia yao ya kuweza kumtaka Yusuf Mlipili kwa mkopo, lakini kitu kilichowashinda ni jinsi ya kumlipa mshahara Yusuf Mlipili, kwa sababu kama tunavyojua vilabu vyetu hapa nchini Tanzania, ukitoa Simba na Yanga na Azam na baadhi ya vilabu vingine vinakuwa ni mtihani kweli kulipa mishahara. Kwa hiyo ilionekana Yusuf Mlipili angeshindwa kwenda kwa mkopo kutokana na hakuna klabu ambayo ilikuwa tayari kuweza kumlipa mshahara. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto pekee ambayo inaweza ikawakumba vilabu ambavyo vinamtaka Yusuf Mlipili kwa mkopo, otherwise wasubiri mkataba wake uweze kumalizika na waweze kumnunua moja kwa moja kutokea klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo pengine inaweza pia uongozi ukafikiria kuweza kumrelease na kumwacha akatafute maisha sehemu nyingine endapo anaonekana kukosa nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ili kipaji chake kisiweze kufifia na aweze kuonesha uwezo wake kule ambapo ataenda na aweze kuisaidia hata timu ya taifa ya Tanzania, kuliko ambavyo anakaa Simba Sports Club anashindwa kupata nafasi ya kucheza, anashindwa pia kuonesha kile ambacho alichonacho, kipaji chake kinafifia, lakini pia anashindwa hata kupata ile call up kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinaonekana kwa upande wa viongozi wa klabu ya soka ya Simba kuelekea kumalizika kwa mkataba wa Yusuf Mlipili JR ambaye anaonekana kukosa nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo sijui ni maamuzi gani atafikiwa, lakini kufika mwisho ni mwa msimu huu Yusuf Mlipili atakuwa yuko radhi ama anaruhusiwa kufanya makubaliano na timu nyingine ambayo itaweza kutaka huduma yake, kwa sababu mkataba wake umesalia takriban miezi 6 pekee kwa ajili ya kuweza kumalizika na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club. Kwa hiyo tusubirie hatma ya Yusuf Mlipili, lakini yote kwa yote recommendations zitaanza kutokea kwa mwalimu Sven Vanderbroeck ambaye yeye ndiye ataweza kutoa recommendation kwa uongozi, akitanabaisha kwamba kama ataendelea kumhitaji Yusuf Mlipili ama atasema Yusuf Mlipili aweze kuondolewa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kama jinsi ambavyo ilikuwepo sakata la Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ilisemekana aliingia makubaliano na kikosi cha klabu ya soka ya Simba mpaka mwishoni mwa msimu huu aendelee kubaki kwa mkopo kunako klabu ya Coastal Union, lakini mwalimu Sven Vanderbroeck inasemekana hakuvutiwa na jinsi ya uchezaji ambaye anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto, hivyo akawaomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba usitishe Dili la kumsajili Bakari Nondo Mwamnyeto na watafute beki mwingine ambaye anaweza kutumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo zote hizi ni recommendations za mwalimu Sven Vanderbroeck, na tunaweza kusema mpaka hivi sasa mwalimu anashikilia hatma ya Yusuf Mlipili JR5 Stopper katika kusalia klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam ama kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hem, nipe mawazo yako wewe, unazungumziaje uwezo wa Yusuf Mlipili JR5 Stopper, lakini pia unatoa maoni gani wewe, ungependa aendelee kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ama ungependa uongozi waweze kumpa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi hicho?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.